Ko idhihiri kwangu. Assalamu alaikum Tanzania wanayotazama kupitia Lokoma TV. Hizi hapa ni dondoo za michezo, tukigusa hapa na pale katika viwanja ama viunga mbalimbali ambavyo michezo itachezwa, lakini pia michezo ambayo imechezwa kwa takriban masaa 24 yaliyopita. Nyuma ya kamera yuko Omari Kitemo, mimi naitwa William Nicholas, kulia kwangu yuko Johnson Kika, tukijaribu kuzungumza mengi kuhusiana na swala zima la michezo. Tutagusa kwenye NBC Premier League ambapo tutaangalia msimamo wa ligi, lakini pia tutaangalia mechi ambazo zinachezwa leo na zile ambazo zitachezwa siku ya kesho. Lakini jana pia Azam walitupa uwanjani, tutapaa mpaka majuu Afrika kuangalia ni kitu gani ambacho kinakuja kunako michuano ya AFCON, lakini pia ile michuano ya vilabu barani Afrika nikizungumzia CAF Confederation pamoja na CAF Champions League. Tutagusa pia katika ligi kuu ya Uingereza na ligi tano bora za pale Europa ama Ulaya, zote tutazichambua na tutazizungumza hapa. Johnson Kika, mambo vipi mzee wangu?
Niambie mwana. Alhamdulillah.
Tuko vizuri?
Sana sana.
Na tujump kwenye mada moja kwa moja. Tunafahamu kwamba leo kuna bonge moja la mechi.
Yes, big match today.
Yeah, moja kati ya mitinange ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana ni mchezo huu wa leo kati ya Simba Sports Club ambao wanasafiri mpaka pale Singida katika uwanja wa Lit kuwafuata Singida Black Stars.
Ndio.
Singida ambayo ina wachezaji wengi sana wazoefu, lakini pia wachezaji wengi wa kigeni ambao wanafanya vizuri pia kwenye ligi yetu ya NBC.
Yes.
Huu unatazamiwa kama moja kati ya michezo mikubwa sana na mgumu.
Na mgumu.
Ni nini ambacho unakiona katika mchezo wa baadaye?
Da, mechi ni tafu, mchezo wa baadaye mechi ni ngumu sana. Of course Simba ni timu kubwa, ila Singida nayo sasa hivi inajitafuta kwenye huo ukubwa. Iko nafasi ya nne. Iko nafasi ya nne, imecheza mechi 15, pointi 33.
Yeah.
Yes, ni tofauti ya pointi, Simba na pointi 37.
34 ni yani ni tofauti ya point chache sana.
Kwamba Singida akishinda game ya leo anabakiza pointi moja.
Yeah.
Kwa hiyo mechi hapo ndo ugumu wake ulipo unapoanzia leo kwanza. Mechi ni ngumu, ila mimi kama mimi nafasi naipa Simba kupata sare leo.
Okay. Unaipa nafasi Simba kupata sare ama kupata matokeo?
Ya kupata sare.
Kwa nini kupata sare?
Yes, Singida wana kikosi kizuri. Wana kikosi kwanza ndo wana top scorer pale.
Mm.
Elvis Rupia, bonge moja striker. Morris Chukwu kashatoka Fountain Gate karudi pale, kaiwai game.
Mm.
Una mchezaji kama wapo wachezaji wengi wengi sana pale Singida. Simba nao haiko nyuma, ina wachezaji wazuri. Kuna yule Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez Mavambo.
Mm. Mm. Kama ambavyo anasema mzee Saidi. Ehe.
Kwa ni mechi ni tough leo, lakini naipa sare, yani game ya leo naipa sare. Sare ya magoli.
Unaona sare ya magoli. Kwa hiyo mtu ambaye anakufuatilia na pengine anataka kutia mkeka wake, basi una highlight aweke sare ya magoli.
Yes. Leo GG inatoa leo.
Okay. Singida wana top scorer pale Elvis Rupia, raia wa nchini Kenya pale, ana goli 8 mpaka sasa, lakini akifuatiwa kwa karibu kabisa na Jean Charles Ahoua pamoja na Selemani Mwalimu yule wa Fountain Gate ambaye ana goli 6.
Yes. Na yes.
Uwepo wa Elvis Rupia katika mchezo wa leo unafikiri utakuwa na athari gani kuathiri mchezo moja kwa moja kwenye mchezo kipute hicho cha baadaye?
Yaani kiufupi game ya leo kwanza itamuliwa pale katikati.
Mm.
Yaani katikati Elvis Rupia kule mbele, yani akipata huduma nzuri kuscore ni lazima.
Mm.
Kwa game ya leo sana sana itakuwa tough katikati. Singida wana watu katikati, Simba wana watu katikati.
Yeah.
Kwa game leo sana, game sana leo iko katikati.
Okay.
Ila nampa pia asilimia sana Rupia leo kupata goli. Leo Rupia atascore.
Naam. When it comes to these big games, ukiangalia Singida wakicheza na Young African, lakini pia wakicheza na Simba, mara nyingi wanakuwa tofauti na wanavyocheza na timu nyingine.
Ila tofauti sana akicheza na Yanga. Singida akicheza na Yanga game inakuwa tough sana kuliko akicheza na Simba. Kwa sababu inaaminika kwamba ni timu ya kwa uwaga Singida akicheza na Yanga huwa anajitoa sana asionekane kama ni tawi kuliko akicheza na Simba.
Ni tawi, yeah. Mm. Na Simba.
Ndio maana yani hata ndio maana nakwambia game ya leo itakuwa na magoli.
Mm. Kwa nini sasa kwa muktadha huu ambao umezungumza, kwa nini usione kama pengine leo Simba anapata mchekea?
Leo kiukweli Simba akitulia, yani akiwapa uhuru Singida, yani wale Singida Yaani Simba aseme ngoja nikae nyuma niwape mpira Singida.
Mm.
Simba kupata matokeo ni rahisi. Singida ataamini kashamshika Simba. Na Simba na watu. Kwa hiyo ikija pa chia twende kwao moja tu. Lazima chuma ipatikane.
Okay. Na huo ni mchezo ambao unaguswa hii leo. Tunagusa kidogo tu kukuhabarisha kile ambacho kinakwenda kutokea. Na of course amekwambia hapo baadhi ya wachezaji hatari wa Singida Black Stars, lakini wale wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao amewataja hapo kama Jean Charles Ahoua, lakini pia kina Mavambo, Leonel Ateba vipi leo hii na Steven Desse Mukwala. Nani ambaye unampa nafasi ya kuweza kuanza?
Ateba ana score.
Ateba ana score.
Na Yeshua Mutale leo nampa nafasi sana ya kuscore. Maana unajua game za shamba zile ni game ambazo zinahitaji wachezaji kama yule Mutale, Kibu Dennis, yani ambao wanapilika pilika sana. Maana ule uwanja sio soft unajua. Kwa yani nampa sana nafasi Mutale kuliko wachezaji ambao kama yule Ahoua, mechi za huku shamba ile viwanja ambavyo sio soft lazima zitampa kazi. Na sidhani kama leo ataanza.
Adhani kama Jean Charles Ahoua ambaye ndo top scorer ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia top assist. Yuko na assist 4 mpaka sasa. Na ukizungumzia wale matop assist yuko yeye, yuko Faisal Salum Abdallah, lakini pia yupo Pacome Zouzoua ambao wote wanashikilia rekodi ya kuwa na assist 4 mpaka hivi sasa. Naam, tukiachana na mechi hiyo ya kukata na shoka ambayo inasubiriwa na Watanzania walio wengi na watakaa kwenye televisheni zao kufuatilia mchezo huo kati ya Singida Black Stars wakiwa pale Liti mkoani Singida kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Turudi mpaka jana ambapo tunajua ile title contenders kwa maana ya ule msimamo wa ligi uko na hawa farasi wanne kwa muda mrefu sasa. Ukiangalia Simba, Young African, Azam, Singida Black Stars, lakini Tabora pamoja na Fountain Gate. Na wao pia wamejaribu kutokea pale mara kadhaa wanapopata nafasi ya kutokea pale. Tuwaguse Azam. Jana wamecheza mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Watu wengi waliona kama JKT Tanzania wametumia nguvu nyingi sana katika mchezo dhidi ya Simba.
Yeah, true.
Na wakati tunazungumza jana pia uliniambia kwamba JKT wametumia nguvu nyingi, kwa hiyo hukuwa unaona kama wanaweza wakapapatua katika mchezo ule wa jana.
Yes.
Chuma 3-1 wamepotea jana JKT Tanzania katika viunga vya Azam Complex pale Chamazi.
Yeah, walitangulia kupata bao mapema sana kupitia mido ya mpira. Said Hamis Ndemla, goalkeeper wa Azam Mustafa yule amefanya kosa moja la ajabu. Alifanya hilo kosa na kama sio Fountain Gate ni yes, kama sio Fountain Gate basi ni Tabora, akaruhusu goli 2. Nikajua ni bahati mbaya. Jana karudia tena, nikapijua mbali mpira umempita.
Yeah, niliona goli la
Ambayo hata golikipa wa nani naye alifanya hilo kosa na Idinado. Goli la 3. Amepigiwa tu shoot ile jepesi kabisa, kipa kazuia, umempita. Sasa kama muuliza nini. Kwa hiyo jana ukiangalia Azam inacheza vizuri, Faisal Salum, Fei Toto, Zanzibar Finest anafanya mwaka jana ametuonyesha jinsi ya kuscore, mwaka huu amebadilika, anaonyesha jinsi ya kuassist, assist 9, goli 4. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja wa level za juu sana msimu huu na anafanya vizuri sana.
Faisal Salim Abdallah.
Fei Toto.
Na tumguse kidogo goalkeeper wa JKT Tanzania. Mchezo uliopita alikuwa man of the match. Mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kiwango cha hali ya juu sana, akifanya save nyingi sana, lakini pia akaruhusu goli moja la penalty.
Yes.
Kabla ya hapo alikuwa na clean sheet takriban 8 consecutive mfululizo. Ni nini ambacho kinawakumba ama goalkeeper when it comes wanakutana na mechi kubwa wanaonesha consistency, lakini inapokuja michezo pia mingine wanakuwa kama wanaharibu?
Jana bwana, kiukweli hata mwenyewe nilishangaa Yakubu Suleiman yule aliocheza hapa KMC ndo aloenda kucheza pale ya zamani, alikuwa anafanya makosa fulani hivi ya ajabu. Yaani kiufupi goli 2 mimi za jana alizofungwa zote nikaona kweli huyu ndo alikuwa anatuchomoa ile michomo. Kuna mchomo ule wa Ateba 1v1 ila aliutoa akaufuta, ila jana imenishangaza sana. Ni kweli Yakubu ndo huyu. Sema ndo hivyo unakuta unajua wachezaji wa Kitanzania au wa Kiafrika hawezi kucheza vizuri mechi 8 mfululizo. Yaani sio 8 tu, hata 3 mchezaji akupe ile jana, leo, kesho, kesho kutwa. Ni wachache sana unamkuta mchezaji ana uwezo wa kufanya hivyo. Na akifanya hivyo basi huyo mchezaji ameshazunguka sana kwenye hii ligi ya Tanzania, ndo anaweza kufanya hivyo. Ila mechi zao 2, ya tatu lazima kuonyesha udhaifu. 2, ya tatu lazima akuonyesha udhaifu. Na Yakubu kupata clean sheet 8, hiyo JKT yenyewe ilikuwa inacheza kwa kuzuri.
Yaani muda wote wako nyuma. Ndio unaona wanaenda kucheza, mtu anaenda kucheza na muda na Fountain Gate.
Kwa mfano hata mchezo
Ukimzuia Fountain Gate hawezi kukuadhibu.
anazuia.
Ila sasa unapokutana na timu hizi kubwa, umeona game alionyesha na Simba hii.
Yeah.
Nilitajia jana na Azam. Jana na Azam angefanya hivyo, ile mechi ilikuwa ina sare au wao kushinda.
Yeah.
Ila kafanya makosa ya kibinadamu basi.
Yeah.
Jana Yakubu ndo kamaliza game jana.
Okay. Lakini kuna goli ambalo alilifunga Pascal Msindo, naona limekuwa topic sana, ni clear offside. Sijui mimi macho yangu alionaje, lakini naona kama ilikuwa ni clear offside, haihitaji hata kuwa na mwamuzi ambaye
Bwana, tukiongelea swala la waamuzi ndio maana naweza tumeweka VAR. Hii bwana lilishakuwa ni janga la kitaifa sasa, ni waamuzi. Unajua mwanzo tulikuwa tunasema bwana waamuzi anapewa hela, ila sasa hivi ukiangalia mechi ya Kagera, ukiangalia mechi na Coast, waamuzi wafanya makosa. Sasa nauliza hata waamuzi wananunuliwaje?
Issue inaweza kuwa sio pesa tena, ni uwezo.
Sio pesa, ni uwezo wao tu wenyewe, yani jinsi ya kungamua na nini. Unajua muda mwingine unaweza kumlaumu mwamuzi wa kati, ila kwenye issue za offside mwamuzi wa kati lazima muangalie, lazima yeye hawezi tu kunyanyua offside hivi kama linesman wake kibendera kaeka chini.
Yeah. Linesman, yeah. Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine nao naweza tukawa tunawalaumu, unajua mwamuzi wa kati tukawa tunamlaumu sana, ila wale vibendera watu wengi wanawasahau.
Yeah. Wanasahau.
Vibendera bwana wana makosa mengi sana sana, ndio wanaharibu sana, yaani magoli ya offside, goli za penalti, penalti ambazo sio penalti.
Yamekuwa mengi kweli. Maana Dube juzi alifunga goli la offside.
Ah, ni offside ile.
Ilikuwa offside, clear offside.
Okay.
Unajua sheria ya offside sasa hivi imebadilika. It was clear offside.
Kumbe.
Umeona, kwa sababu goalkeeper alikuwa ametoka na nyuma kulikuwa kuna mchezaji mmoja tu ambaye alikuwa amekaa kama golini kama nafasi ya goalkeeper, which is inakauntiwa kwamba ni offside.
Okay, sasa umeona haya, hilo ni kosa la nani? La mwamuzi wa kati ni linesman.
Ni mwamuzi wa pembeni of course.
Ndio litakuwa yenyewe kibendera.
Lakini mwamuzi wa kati Arajiga pia juzi alitoa boko.
Na alitoa boko.
Maana nakumbuka ile penalty wakati inatokea ya Dube alikuwa karibu kabisa na alikuwa yuko mbali.
Alikuwa yuko mbali Arajiga. Alikuwa anafanya kukimbilia. Na pale huwezi kuona, unajua pale yule tayari alishachop mpira.
Wamtetee.
Alafu sisi tunajua tuna faida ya marejeo ya pichi.
Yeah.
Mwamuzi unajua anaamua kutokana na kitu anachokiona pale uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo unajua Dube alishauchopu ule mpira. Kwa hiyo mpira ulikuwa ushaondoka. Alafu yule kipa ndo akaja akalala, hajamgusa, ila Dube alifeli na nilio stamina, akaenda chini mwenyewe.
Ah, okay.
Kwa hiyo mwamuzi unajua yuko mgongoni kwa Dube. Kwa hiyo akamu penalty.
Hiyo mkwaju wa penalty. Na tukiachana hiyo, kesho Young African wanajitupa uwanjani kucheza dhidi ya Fountain Gate. Timu ambayo ina consistency nzuri na ina wachezaji wazuri pia.
Imetoka kufungwa juzi na Namungo.
Ya licha ya kufungwa lakini haiondoi kusema kwamba ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, mtu kama Selemani, mtu kama Kihimbwa yuko pale, Selemani Mwalimu yuko pale, lakini pia kuna yule mtoto alitoka Yanga, yule mtoto wa Mwanza alikuwa winga ya Mbundo yuko pale, na baadhi ya wachezaji wengi sana ambao wako pale kuitengeneza ile Fountain Gate ni kutokea kwa raha kule Karatu wanashuka KMC kucheza na Young African.
Dickson Mbundo. Yes.
Tumezungumza na Khalid Aucho, ana haya ya kuzungumza, tutakuwekea hapa. Lakini pia tumezungumza na Ali Shaban Kamwe kuelekea mchezo huu. Tuwasikilize hapa alafu tutarejea. Prepare toward the game of Sunday.
Yeah, we are preparing well and the players are focused and they're happy. Everyone is happy for the team, and you see how we are training. We are training with the morale. Everyone is happy. The coaches, the players are learning the tactics from the coach, how he wants to play, and we are doing it. That's the good thing.
Mashabiki wote hapa Young Africans watakaokuja Jumapili, pakisha pamejaa. Tumetenga dakika maalum za kuwa tunashangilia kwa staili yetu ya gusa achia twende kwao. Tutafanya majaribio hapa kushangilia uwanja mzima. Ikiclick hapa maana yake tunaihamishia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa wanayanga wote Dar es Salaam, mikoa ya jirani ambao mnataka kuja kwenye majaribio mazoezi ya gusa achia twende kwao, na wakaribisha sana Jumapili. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Sasa mechi za Yanga zina mvuto, huenda Jumapili ukafika hapo. Watu wengi wanakuja tiketi zinakuwa zimeisha. Kwa watu hawaanza mapema kununua tiketi, tuje tutesti gusa achia twende kwao hapa Jumapili ili tuone kwa Mkapa tutafanikiwa.
Na wana wachezaji wazuri kama ambavyo umemsikia Khalid Aucho pamoja na Ali Shaban Kamwe wakizungumza ama wakiteta kuhusiana na mchezo huo wa kesho.
Yes.
Wachezaji niliokutajia akina Mwalimu, akina Mbundo, hawa huoni kama unaona ile gusa achia twende kwao ya Young African ambayo imekuwa introduced na Sead Ramovic, watoto wa mjini wenyewe wakimuita Sid Mnyamwezi, unaona ikionekana kesho?
Suleiman Mwalimu.
Game ya kesho bwana ni game ngumu kiukweli. Maana Fountain Gate wana wachezaji wazuri sana ambao wanakimbia sana pembeni.
Yeah.
Na ukiangalia sasa hivi Yanga inavyoigusa achia wanatoka hadi mabeki.
Yeah.
Unakuta kuna muda wanabaki wawili au mmoja. Kwa hiyo kama angekuwepo Diarra, unasema akitoka Job na Baka, Diarra anapanda juu, anakuwa kama beki namba 5.
Anaongezeka pale. Yeah.
Sasa hivi kwa akitoka Job na Baka unakuta Aucho ndo anarudi. Sasa kule Aucho anarudi afu Kibwana, unajua Kibwana muda mwingi unakuwa yuko ndani.
Yuko, yeah.
Kwa hiyo Aucho anabidi aende akakave pembeni. Huku Baka ndo anarudi. Sasa kule kuna winga mmoja anaitwa William Edgar. Tali sana, mtu anakimbia sana. Kule pana Dickson Ambundo anakimbia, anapiga chenga. Kuna Salum Kihimbwa ni mpigaji pasi mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo game ya kesho kikweli gusa achia, naiona itafanya kazi, lakini sio kama siku zote. Unajua hawawezi wakafunguka kama walivyo. Ukiangalia mechi ya Dodoma Jiji, Yanga walikuwa wanatembea sana, walikuwa wanatembea sana.
Yeah, Yanga alifunguka sana sana.
Sasa ile ukikutana na mtu kama yule William Edgar, naye anatembea sana.
Yeah.
Kwa hiyo beki kuanza kumkimbizia, na ule uwanja wa KMC unajua ni mfupi. Kwa hiyo Chapo ashamfikia Msheri.
Yeah.
Kama ni Msheri ataanza kesho. Kwa hiyo gusa achia kesho itafanya kazi, lakini sio kwa ubora ule ambao tumeuzoea kwenye mechi tatu kutoka mechi na wale nani Mashujaa, Tanzania Prisons na Dodoma.
Mashujaa na Dodoma Jiji.
Kwa hiyo kesho naona kama kidogo kuna ku stick back nyuma kidogo pale. Mabeki wataangalia, watasomana mchezo. Natamani nimuone nani kesho akianza. Beki mmoja hivi huyu mpya namba 2 anaitwa Mwenda
Israel Patrick. Na nafikiri Young African bado hawajaruhusiwa ku yeah.
kumtumia. Natamani kumuona. Unajua Israel anapanda sana. Anapanda na anajua chenga na anapiga sana cross.
Yeah.
Yes, natamani angekuwepo kesho kwenye gusa chia nione ni kitu gani atakiingiza.
Naam. Mchezaji Shomari Kibwana ambaye amekuwa akipata nafasi hivi sasa na amekuwa akifanya vizuri, amezungumza naye kuelekea mchezo huu wa kesho ambao unazikutanisha timu hizi Young African pamoja na Singida Fountain Gate. Tumsikilize Kibwana Shomari, tukirejea tunapaa kimataifa.
Mara baada ya kupata nafasi, wananchi wanaonyeshwa kuridhishwa kwa asilimia kubwa na performance yako. Nini siri hasa kwa upande wako?
Amna, yani kila kitu ni mwalimu anaamua nani wa kumpa nafasi ya kucheza. Nimepata nafasi, nimeweza kusaidia timu kushirikiana na wachezaji wenzangu, tumeweza kupata matokeo. Yeah.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kutoka kwenye moment ambayo ulikuwa upate nafasi mara kwa mara, lakini mwalimu anakuja anakuamini, anakupa nafasi kwako pia kuonyesha kile ambacho unacho?
Amna, sio ngumu sana kwa sababu kila mazoezi nilikuwepo na naamini kila kitu ni muda, ili kusudi mwalimu yeye ndo anaamua mchezaji gani wa kucheza kwa ajili ya kusaidia timu.
Naam, kunako kimataifa Johnson, jana kulikuwa kuna michezo ambayo ilichezwa barani Europa pale na ligi kuu ya Uingereza, Brighton walikuwa uwanjani kucheza na Brentford na mtinange huo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana.
Yes. Ndio sana. Yeah. Yeah, bila kufunga.
Naam. Lakini pia kulikuwa kuna kipute pale Uingereza bwana.
Emirates Stadium.
Yeah, Emirates. Arsenal
Yeah, Arsenal akashinda goli 1 bwana kwa bila.
kwa dhidi ya Ipswich Town.
Yeah, alishinda goli 1 dakika 23 goli lilipatikana hapo bwana, ndio hilo hilo likalala.
Yeah. Yeah.
Game ilikuwa ni ngumu sana, game ilikuwa ni tough sana, ila Arsenal bado anaendelea kukusanya pointi zake hivyo hivyo, na yuko nafasi ya pili akiwa na pointi zake 36.
Yeah. Yeah.
Anaongoza ligi ni Liverpool ana pointi zake 42.
Yeah.
Yes, michezo 17, Arsenal akiwa amecheza mechi 18. Kwa Uingereza ni ligi ngumu sana. Kwa matokeo haya yanavyoenda, na ukingoja kidogo, unajua tuko kwenye game ya Arsenal, ukiangalia na mechi za Manchester United mechi 5 zijazo, ukiziangalia na matokeo haya yanavyoenda, usije ukashangaa mwakani muda kama huu Manchester anaongoza championship.
Yeah. Mm. Yaani kwa maana ya Manchester United atashuka daraja.
Yeah. Make unaona anacheza tarehe 30 na Newcastle. Sijasemea atashuka daraja, nimesemea inawezekana mechi inayokuja ni dhidi ya Newcastle Disemba hapo 30.
Uh-huh. Mm.
Ukiangalia kwa matokeo yake na Newcastle, yani kabisa unaona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa hii mechi tena Manchester akapoteza.
Mm. Yeah. Ndio.
Alafu baada ya Newcastle anakuja kucheza na Liverpool.
Yeah.
Liverpool unajua anataka kitu msimu huu.
Wa moto sana Liver.
Kwa hiyo unaiona kabisa tena Man tena inaenda. Kwa hiyo akitoka hapo ana mechi ya FA na Arsenal.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo bwana Uingereza pamekuwa ni pamoto, ni pamoto. Man City mechi kabla ya Everton wachezaji walilazimishwa kulala kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Ili wajisikie kupambania matokeo. Ila matokeo yaliyotokea nadhani kila mtu anajua. Yaani walilala kiwanja cha mazoezi.
Walitoa sare.
Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ligi sasa hivi ni ngumu sana.
Ligi ni ya moto sana. Okay, hiyo ni katika upande wa Arsenal, lakini pia amegusiwa Manchester City pamoja na Manchester United. Leo kutakuwa kuna mitinange kadhaa kwenye Serie A pale nchini Italy. Empoli wenyewe watacheza na Genoa, wakati Parma na Monza, Cagliari watacheza na Internazionale Milani, Lazio na Atalanta watacheza. Hii ni itakuwa ni majira ya saa 4 usiku na timu nyingine nyingi pia ambazo zitakuwa zinacheza hii leo.
Yes, Empoli bwana, game zao nyingi bwana huwa ni kafungwa 1-0, sare bila kufungana 1-1.
Wanakuchania sana mikeka.
Kwa wale wajasiriamali bwana, hii game ni 0/5.
Waweke lisizidi goli moja.
Ni 0/5 over. Yani kuanzia ipatikane kuanzia goli moja.
Ah, okay.
Yani ipatikane tu goli moja. Yani uwezo leo wa kunini. Ila yes, upo.
Wa kufungwa moja.
Atalanta na Lazio mechi kali sana, mechi ngumu, ila Lazio game hii anashinda.
Bwana
Game hii atashinda Lazio. Kwa wale wajasiriamali kina Mkomwa, kwa hii game bwana mpe Lazio. Lazio anashinda hii game.
Okay. Hiyo ni kwa wale wajasiriamali.
Inter naye game yake anashinda, japo sio hivyo, ila atashinda hii game. Yake ukiangalia position ambayo Inter yupo nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 37, Napoli nafasi ya pili pointi zake 38, akiwa amecheza michezo 17, Inter amecheza michezo 16, Atalanta amecheza game 40, amecheza game 17 na pointi zake 40.
Okay. Bwana, kwa wale wajasiriamali chochote mtamgaia ujamaa jamani, mtakachoshinda mtampatia ujamaa pia.
Bwana. Nimewapa kodi leo bwana.
Wakutumie bwana, wakutumie la yako, sio?
Nimewapa kodi hizo ndugu yangu leo, game za leo.
Yeah.
Yes.
Bwana, tukutane baadaye kwenye mchezo dhidi ya Simba pamoja na Singida Black Stars ambayo itapigwa pale Liti Singida, lakini pia kesho tutakuwa pamoja hapo kwenye uwanja wa KMC Complex.
Yes.
Unajua ni karibu kabisa na hapa maskani yetu.
Yes.
Kwa hiyo tutajiongea pale kuweza kushuhudia mitinange yao. Unajua sisi watu wa mpira weekend ni siku kuu, tuna enjoy tu. Kwa wanangu mashabiki wa Manchester United, endeleeni kupiga moyo konde, au sio bana?
Na kesho nawapa nani moja. Kesho bwana Man City anazinduka na Leicester City, kwa watu wasichoke kwenda kuitazama. Kesho Man City anashinda chuma 2 safi kabisa.
Bana wajasiriamali, endeleeni kushikamana, endeleeni kumsikiliza ujamaa. Lakini mimi nakwambia game ya kesho Manchester City dhidi ya Leicester itakuwa ni sare. Bye bye. Hatuna cha ziada cha kuzungumza zaidi, lakini pia dondoo za michezo utakuwa unazipata hapa hapa Lokoma TV kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi, mida na wakati kama hii tukiwa tunazungumza michezo. Asante kwa crew nzima nyuma kamera akiwepo pia Mkomwa, lakini pia mtu mzima Omar Kitemo, bila kumsahau Enos. Wote wako hapa kuhakikisha kwamba wanapata mujarabu kabisa hichi ambacho unakipata, lakini pia unaenjoy kutokea nyumbani direct. Uwanja wa comment uko hapo chini, dondosha yoyote ile. Nini unashauri kuhusiana na kipindi hichi kipi ambacho tumekianza hapa? Endelea kutudondoshea hapo chini, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV. Wananiita William Nicholas when it comes to sport, lakini kule kwingine tunakutana kama Nadi Dadi Charity.